Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sema ni asante kwa Mungu kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Mungu azidi kutuongoza, Mungu azidi kutulinda. Tunapomtumainia Mungu, hapo ndio njia zetu zinafunguka. Tunaenda kupata somo kutoka Danieli sura ni ya kwanza mstari wa 8 hadi 16. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo alimwomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi, towashi mkuu. Lakini towashi mkuu akamwambia Danieli, nina hofu kwamba bwana wangu mfalme ambaye ametoa maagizo kuhusu chakula na kinywaji unavyopaswa kutumia, ataona kuwa afya yako si nzuri kama ya wenzako wa rika lako, hivyo maisha yangu yatakuwa hatarini. Hapo Danieli akamwendea mtumishi aliyewekwa na towashi mkuu kumlinda yeye na wenzake kina Hanania, Mishaeli na Azaria, akamwambia, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10 kwa kutupa mboga za majani na maji. Kisha tulinganishe sisi na hao vijana wengine wanaokula chakula cha mfalme. Halafu utoe uamuzi wako kulingana na jinsi utakavyoona. Mlinzi akakubaliana nao, akawajaribu kwa muda wa siku 10. Baada ya siku hizo 10 aliwaangalia, akaona kuwa wale vijana waliokula mboga za majani walionekana wenye afya na nguvu kuliko wale wengine wote waliolishwa chakula cha kifalme. Basi yule mlinzi akawaacha waendelee kula mboga za majani badala ya chakula cha fahari na divai. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Tumsifu Yesu Kristo. Unafanya maamuzi makubwa kwamba nitajitenga na vitu najisi, bora nitumie vitu vya kawaida, chakula cha kawaida, lakini nisimkosee Mwenyezi Mungu.
Nisijitie najisi. Nisile vyakula ambavyo ni najisi. Chakula najisi ni vyakula ambavyo vimetolewa kwa miungu, vimetumika kwenye tambiko, ni vyakula ambavyo vimetumika katika kumtukuza miungu. Kwa hivyo unapokula vyakula kama hivyo, unajiunga nao katika kutukuza miungu. Ni kana kwamba unasema ni sawa, unakuwa in communion. Unakuwa in communion na hizo miungu. Kwa hivyo ni vizuri kujitenga nazo. Unapojitenga nazo, unapojitenga na vitu kama hizo, ni hatua mzuri ambayo umechukua. Lakini wakati mwingine watu kwa sababu ya tamaa, napata watu wamechagua ati acha tu nikule hii chakula najisi, bora tu nimekula nini na nini. Nasikia wengine wanasema bora mimi sikuambia wachinje, bora mimi sikuambia wafanye nini, mimi nitakula. Tamaa. Lakini leo tumeona Danieli amekataa, sema a, maisha ya fahari, vyakula vya fahari, vinywaji vya fahari ambavyo ni najisi, sijihusishi navyo. Ndio haya mambo inafanyika hata kwa saizi. Kuna vyakula ambavyo viko najisi, maisha ya utajiri ambao ni najisi, kwa sababu unajua vizuri haujaufanyia bidii, ni utajiri umetoka kwa vitu za giza.
Hata kama uongozi nini na nini, kitu ambayo haina Mungu ndani yake, kitu ambayo lengo lake ni kutukuza ufalme wa giza, jitenge nayo, haitakuletea nini baraka katika mikono zako. Danieli aliona ni heri asikubali kujitia najisi, kwa sababu tayari anajua hiki chakula, hiki kinywaji, divai ni najisi. Sitajiunga, sitakuwa in communion nao kwa kula hizi vitu. Kwa hivyo nitakana nawe pia uwe mtu wa kufanya maamuzi. Vitu najisi vitakuwa mbele yako. Je, unafanya maamuzi gani? Ni wewe wa kufanya maamuzi ambayo haitakuhusisha na hizi vitu. Ili ujue, unapoangalia katika macho za kiulimwengu, macho zetu za kawaida, utaona hivi vyakula ni vizuri, hivi vinywaji ni vizuri kuliko hivi, lakini ni najisi. Kitu najisi hakileti baraka, hakiboreshi maisha. Hakiboreshi maisha. Hatubarikiwi na miungu, tunabarikiwa na Mungu. Chochote ambacho kinaweza kukutoa upande wa Mungu, achana nacho. Chochote ambacho kiko na nia ya kukutoa upande wa Mungu, achana nacho. Hata kama utakaa kana kwamba whatever you have, chenye uko nacho kwenye mikono, chenye unaenda kula kinaonekana duni, usijali, utainuliwa na kubarikiwa zaidi.
Utainuliwa na kubarikiwa zaidi na zaidi kwa sababu umemchagua Mungu na hutaki kujitia najisi, kujichafua. Danieli aliamua hatajichafua. Akafanya nini? Ikabidi uchukue hatua. Kwa hivyo hata wakati mwingine kwenye familia zetu kule nyumbani utapata watu wanafanya vitu fulani, fanya matambiko, ni jitenge nayo. Jitenge nayo. Watachinja, watafanya nini? Ambia hapana. Watakuambia hata kama ni hivyo nyama yetu tutakupea. Ambia ah, kuleni, mimi nitakula sukuma. Bora ujitenge na vitu au vyakula najisi. Kwa hivyo Danieli akachukua hatua. Alichukua hatua, akamwomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Niruhusu mimi nisile hizi vitu, sitaki kujitia nini najisi. Hiyo ndio hatua ambayo nitakana tunachukua. Zungumza, ambia hapana, hata kama familia yangu mnataka kufanya hivi, mimi mniruhusu, mimi siko kwa hizi vitu. Omba wakuruhusu. Basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na kuhurumiwa na Ashpenazi towashi mkuu. Ujue unapochukua hatua fulani, Mungu mwenyewe anaingilia kati na kuanza kuweka mambo vizuri. Mungu anaingilia kati. Na kuweka mambo vizuri. Alimfanya apendelewe na kuhurumiwa. Ujue hii ni favor, unakuwa favored unapoamua njia za Mungu, unapoamua kutembea upande wake Mwenyezi Mungu, Mungu anakujalia neema ya kuwa favored.
Mungu anakujalia neema ya kuwa favored. Hivyo ndivyo alivyomjalia nani? Danieli, kwa sababu Danieli ameanza kuchukua hatua ya kutojihusisha na vyakula na vinywaji najisi. Sasa atakusaidia. Kwa hivyo unapochukua hatua kama hiyo, usihofu, maana Mungu mwenyewe atakupa favor, atafanya upendelewe, atafanya uhurumiwe na wahusika wakuu. Na mambo yako itaenda tu vizuri. Utapendelewa, utahurumiwa. Huyo towashi mkuu alipeana hofu zake kwamba nina hofu kwamba bwana wangu mfalme ambaye ametoa maagizo kuhusu chakula na kinywaji unavyopaswa kutumia ataona kuwa afya yako si nzuri kama ya wenzako wa rika lako. Kwa hivyo maisha yangu yatakuwa hatarini. Unajua huku nje watu wanafikiria kwamba vyakula najisi, vitu najisi, mali najisi itaboresha mtu. La, matokeo ni tofauti. Matokeo ni tofauti. Vitu najisi havitakunenepesha, havitakuboresha, kwa sababu baraka hazitoki kwa shetani, baraka zinatoka kwa Mungu. Na unapojihusisha na vitu najisi, unakuwa in communion, unakuwa na umoja na hizo vitu za kishetani. Tuombe Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuwe watu ambao wako imara katika kufanya maamuzi. Danieli aliendea pia mtumishi yule mwingine akamwambia, tujaribu sisi kwa kutupa mboga za majani na maji, kisha utulinganishe na wanaokula chakula cha mfalme, alafu utoe uamuzi wako kulingana na jinsi utakavyoona. Mlinzi alikubaliana na wao. Tumsifu Yesu Kristo. Chochote ambacho kinatoka kwa mikono za Mungu, hata kiwe kidogo namna gani, kinaboresha maisha na mambo huenda vizuri, hata kiwe kidogo namna gani. Maana baada ya hizo siku, wale vijana waliokula mboga za majani walionekana wenye afya na nguvu kuliko wale wengine wote waliolishwa chakula cha kifalme. Sasa ona, wako bora, wanapendeza. Sasa ona. Basi yule mlinzi akawaacha waendelee kula mboga za majani badala ya chakula cha fahari na divai ambacho ni najisi. Fanya maamuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya maamuzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu na kwa neema ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza somo. Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia kujitenga na vitu najisi, hata kama vitaonekana ni vitu vya fahari. Bora tusikubali kujitia najisi kwa sababu ya ufahari wa maisha. Endelea kutufungulia njia ya Mwenyezi Mungu. Na pia watu tutakaoongelesha, tupe neema ya kupendelewa na kuhurumiwa, ili tunapokataa kujiunga na vitu najisi, vyakula najisi, waweze kutuelewa. Waweze kutuelewa na wasije wakatulazimisha kujiunga na hizo vitu. Mungu, haya ni maamuzi magumu, lakini tusaidie, tupe neema ya kuyatekeleza. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Kutana tena mahitaji yetu mengine tunapokataa kujiunga na vitu najisi, vyakula najisi, maisha najisi. Mungu, kutana na mahitaji yetu, tutetee kwa vyovyote vile, tufungulie njia, bariki nia zetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi na baraka nyingi katika maisha yetu ya kila siku.
Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.